Niseme asante kwako wewe na kila mtu ambaye kila mara tunakuwa pamoja hapa Double Updates. Mimi matumaini yangu ni kwamba unaendelea vizuri kabisa. Happy New Year, tuendelee kumwomba Mwenyezi Mungu atupe afya njema. Ukiwa na afya nzuri ndio unaweza ukapambana, ukajituma, ukafanya kazi kwa bidii na mwisho wa siku ukapata matunda. Na matunda siku zote ni mafanikio, na ukiwa mafanikio maisha yataenda vizuri sana. Kwa team Double Updates ambao tumekuwa pamoja since day one, mimi nawashukuru sana, lakini pia vile vile wale ambao hawajajiunga na familia, tafadhalini hakikisheni mna subscribe. Mkisubscribe mtakuwa mmejitengenezea nafasi nzuri sana ya kuendelea kupata taarifa nyingi na mpya kila wakati. Kindly like, utakuwa umenisupport sana, and a very big shout out kwa wale ambao tayari wamesha like the video. Kwa wale wa kushare, jamani, tunapatana mwisho wa video. So jana kulikuwa na hii story ya Babu Owino Robert Alai. I think jana ndio ilikuwa kubwa sana, ilifanyika siku kabla ya jana. So jana ndo vitu vilifanyika vingine kama interviews, huyu kuzungumza, yule kuzungumza, waandishi wa habari kufanya research yao, ripoti zikatoka tofauti tofauti. So mimi nilitaka sana kusikiliza kutoka kwa Babu Owino what happened. Nikasikiliza A mpaka Z, nikaelewa kilichotokea kati yake na Robert Alai huko Kilimani. Lakini nilikuja kugundua watu waliconcentrate sana, watu walikuja kuconcentrate sana kwa ile vita ambayo ilitokea, but kuna baadhi ya vitu ambavyo alizungumza pale Babu Owino and watu hawakuchukulia serious, but again mimi at some point nilikaa chini nikajiuliza maswali mengi sana kwamba kwa nini wanamfanyia hivyo Babu Owino? Okay, shida iko wapi hapa? Kuna shida, watuambie tu mapema kwamba huu Babu kuna shida anayo or nini, kwa sababu Babu alikuwa anajaribu kutuletea picha ya namna hata WhatsApp group ya Luo Nyanza MPs, namna ambavyo wanamtusi, namna ambavyo wanamshambulia, and I was like, why is that happening? Is it that Luo Nyanza MPs sasa wameingia broad base na wana support William Samoei Ruto na Babu Owino inabidi awe adui kwa sababu Babu is against William Samoei Ruto, or what's happening? Are they afraid of Babu Owino maybe siku za usoni kuja kuwa kingpin or kuja kuwa miongoni mwa watu ambao watakuwa wanasikilizwa kutoka Luo Nyanza, or ni miongoni mwa watu ambao wana uwezo wa kuwa rais siku za usoni, or what's happening? Kwa sababu supporting William Samoei Ruto sio kitu kibaya, tusidanganyane. Yani kila mtu ana maamuzi yake. Kwa hiyo kama mtu ana feel kusupport William ni it's okay, you can just support William Ruto. Ukiona Ruto anakufanyia vizuri wewe msupport tu. Ukiona anafanya vibaya itadepend na wewe ambao I mean, wewe ambavyo utamuona William Ruto. Ukiona umsupport, just support him. If you feel he's doing the right thing, it's okay. Kama una feel anafanya vibaya, usimsupport. Kila mtu ana ruhusa mnipata kufanya anachotaka na kusupport popote ambapo yeye anataka kusupport. Lakini wacha nirudi nyuma hapa kwa Luo Nyanza MPs. Kushambulia Babu Owino inawasaidia kitu gani? Mimi ndo kitu ambacho nataka kuangalia hapa. And hii video nataka muisikilize vizuri na nataka muelewe kinachoendelea hapa. Hii chuki hata sio huku nje ambavyo mnaona, ipo mpaka kwenye groups za WhatsApp ambazo akina Babu wako ndani. And cha ajabu ni Luo Nyanza MPs ndo wanamshambulia Babu Owino. Inashangaza sana. But mimi kinachonifurahisha ni hii haijamfanya Babu Owino aogope. Sio siku hizi sio kama zamani. Zamani kama haukuwa unatembea na viongozi fulani ilikuwa ngumu sana wewe kusurvive kwa siasa. But nowadays I think Babu alikuja kuelewa kwamba bora tu watu wanakupenda. That's it. And hii hapa inanikumbusha marehemu Raila. Raila angejiamulia hata before, angejiamulia tu nini anataka, kwa sababu alikuwa sure like these people love me, au watu wananipenda, so nikiamua kwenda huku watanifuata, na wakinifuata, wanasiasa wanasahau kwamba sehemu ambapo wananchi wanaenda ndo hata wao wataenda. Na hata msishtuke, very soon mtaona wabunge wanaanza kupiga kona, utaona wanaanza kupiga kona, wanarudi huku kwingine. Wacha Babu atengeneze tu hivyo akiwa peke yake. And nilikuja kugundua hata Babu hafai kucomplain kwamba wao wananishambuliaga kwenye groups za WhatsApp, wao wananishikiaga mabunduki sijui kwenye ma restaurants, sijui wananishambulia, sijui wananipangia goons. Babu hata hafai kulia.
Wacha aendelee hivyo hivyo, yani ajitafutie yeye, isitokee kesho, oh, ni sisi ndo tulikuwa tumemshikilia mkono, oh, ni sisi ndo tulikuwa tumemsaidia. Ah ah, yani Babu wacha aendelee hivyo hivyo ambavyo anaendelea peke yake hivyo. Watu kama wakikupenda wewe endelea hivyo peke yako. Atakuja kusumbua hawa watu, watakuja kuturn tu kesho. Wasipoturn basi kuna watu wengine wape watakuja kumsupport Babu Owino, hata kama sio hawa. Wacha hawa wajifanye they can't support Babu Owino right now because of William Ruto. Itakuja kulipuka tu very soon, mtakuja kuona watazamaji wangu. So mimi hii video nataka muisikilize na muisikilize hiyo part ya namna ambavyo ODM huaga wanampangia njama Babu. Yani you can imagine Luo Nyanza MPs wanampangia Babu Owino njama. Jamani, kwa sababu gani? Kwa sababu gani? Kwa sababu ya Ruto, mtu ambaye anaweza akageuka kesho tu hapa wakashindwa sehemu pa kwenda. Sasa wacha wao waendelee kushambulia mtu wao, mtoto wao, hata mtu wao, wacha mtu wao, mtoto wao. Kesho atakuja kujionea madhara ya kitu ambacho wanafanya sasa hivi. Unajua viongozi wanangojaga vitu vilipuke viharibike, ndio aanze kusema ah, kweli hapo kumbe tulikuwa tunafanya vibaya, huyu ndo mtoto wetu huyu, huyu ndo mtu ambaye tunataka kumsupport. I'm like okay, sawa tu, wacha naye Babu naye apate, aanze kushika mikono watu wengine, mwanze kusema oh, sisi tumekuwa hapa, huyu mtu anatudharau. Nyie ndo mnamuonyesha madharau, hamtaki kumsupport. Kesho mtakuja kulaumu hapa wakati ashapendwa na watu, yeye ndo anategemewa kwenye hata baadhi ya maamuzi mengine. Haya, ngojeni muone kitu ambacho kitatokea. So msikilize hapa Babu Owino, baadhi ya vitu ambavyo alielezea, alafu ndo nikueleze the reason why bado yuko tu very comfortable whether amesapotiwa na wabunge ama bado hajawahi kurudi nyuma kusema jamani, mimi naogopa sema hapa nisipopewa support na hawa watu nitafanyaje? Ah, hajawahi kuogopa. In fact Babu anasemaga mimi nitaenda whether mnataka hamtaki, mimi nitaenda na nitakuwa governor na nitakuwa rais siku moja na nitakuwa asemagi kingpin, naye hajawahi kuzungumzia hiyo, inakuja tu automatic. Hizi zingine amekuwa akiinsist whether anapewa na ODM hapewi na ODM, bado yeye ataendelea. So sikiliza kwanza hii video alafu nikuelezee the reason why Babu hata at some point si lazima wamsupport hawa wabunge hawa wa ODM wengine. Tazama ndo tuendelee.
Your intention is to actually resolve them, why do you go to the street? Why don't you call a meeting of that organization? And this is why we are talking about orderly, responsive, and responsible government. Because the leadership is not about mounting platforms on the streets and calling each other names and shouting at each other and so on. Who needs a street conversation on the campaigns of 2022? I've often said in other platforms that if people actually wanted the truth about what happened in 2022 and so on, this administration promised us that they will form a commission of inquiry on state capture.
Yes.
And in that commission of inquiry, they would include a clause on the administration of elections in 2022.
Yes.
We have been waiting for that commission of inquiry, and that is what they need to do, so that we all go to KICC there and under oath, in the full glare of cameras and the country, we each say what we know and what happened. Some of that truth may be very devastating to some people. That is why people would choose this smokescreen confusion of all the time creating stories and all manner of stories. Let the truth be appropriated in an objective manner, not through street talks and so on. Sometimes when people want to hide a responsibility, they will come up with all these stories and so on and so forth, so that it boils down to a match of who speaks louder or who shouts louder than the other. Is that really leadership? The answer, in my view, is no. I'm going to ask the Secretary General to talk about the payment of agents and so on, because as you know, that is not something we ought to be discussing about in 2026 as we prepare for elections. Every time we are approaching a serious time of responsibility, such as we are doing, some of our leaders, especially those aligned to the administration, resort to drama and stories and lies to camouflage and to distract from answering straightforward questions and so on. We are preparing for elections as it is. And if anyone has got concerns about those agents who are not paid and so on, should they then address who hired them?
And why should it be a national issue? Why should it be a concern for Grace and so on about which agent were, or as an ordinary citizen or a senior citizen like Kembi Gitura? Why should it be a matter we spend time on every day instead of focusing on the kids who are not in school right now because they have not been placed? The kids who are not in school now because their parents cannot afford the 9,000 shillings because this government cannot raise capitation. The people who have been suffered as a result of insecurity in the country. The patients who have no food at Kenyatta National Hospital or who have no medicine and so on. Instead of focusing on those issues, you are engaged in trivialities and petty things about which agents were paid and not paid. 4 years after the election, how serious are we? SG, if you have anything to add.
I think He has said it. Our party leader was engaged in fundraising. And when he was doing fundraising, resources were being given to the party, Azimio party, for purposes of being used for the purpose they were intended, including payment of agents. One of the individuals who is in charge of managing those affairs is the SG. And you know who the SG of Azimio is and was and is even today. If we had managed it well, there is every likelihood that Raila would be in State House alive, having secured proper medical attention when he became unwell. Tuachane na hii maneno, tuende kazi ingine sasa. Asanteni sana.
So Junet asijaribu, eh? Yeye ndo alianzisha hii story na sisi tunajaribu tu kumwonyesha kwamba unakuwa miongoni mwa watu ambao walifanya baba akapoteza. Mambo ya Uhuru wachana. Uhuru alisupport kwa fedha, kwa nini, kwa kila kitu. Au watu walitaka Uhuru naye aanze kuiba ikuwe ni issue. Anyway, Uhuru did a very good job. Alisupport baba. So wale ambao wanaongea vibaya hivyo ambavyo wanaongea, wacha waongee vibaya. But hii hapa nitakao kuendea United Opposition. Junet anajua, lakini wacha tumkumbushe pia na yeye. Every vote still matters. Whether region fulani mnapataga mbili, tatu, nne, tano, watu wanashinda kura hapa na 100, wengine 50, wengine 10, wengine 20. Every vote still matters. Even if most people don't support your candidate, hautakosa watu 10, 5 hapo ambao wanasupport watu wenu. Make sure those votes are counted and not ignored. Iende United Opposition. Number 2, ndo make sure hapa hakuna cheating, hakuna mistakes. Mistakes zinafanyika kila sehemu. Having agents inasaidia kureduce hizo errors na zina discourage hizo fraud ambazo waga mnaona hapo, even in areas where you expect to lose. Chochote kinaweza kikafanyika. So you guys mnatakiwa kuwa makini sana. United Opposition, mimi naongea na nyinyi, hakikisheni mnakuwa na agents mpaka huko sehemu mtapata watu kura tano. Hizo tano zikiunganishwa unganishwa sehemu tofauti tofauti, hamwezi mkakosa 1,000 ama 2,000, 5,000, 10,000. Kwa mfano nimeona watu wana Alai, in fact ni Alai kuna hiyo screenshot ya voters sehemu ambapo Uhuru alikuwa anapigia kura huko kwao Kiambu Gatundu. Sio ni Gatundu ama ni wapi? Ruto alipata 900, baba akapata pale si 480 something. Hiyo ni kura nzuri. Sasa watu 400 angetoa wapi baba? 400 ni kura nzuri. Eh? 400 ni kura nzuri. Huko kwa Martha Karua alipata sio 300, baba alipata hapo 300. Mwingine sio alipata Ruto sio alipata 1000 ama elfu ngapi. Very important. Chukua hiyo 300 ongezea ile 400 ya Uhuru ni 700. Watu 700, very important. Na imagine hakukuwa na agents. Alafu wanataka kutuambia nini hapo? Number 3, mara nyingi always make sure mkiwa na agents, in fact mkiwa na agents mna protect, kuna fairness mna protect ya uchaguzi. You know, election should be fair for everyone. Sasa hawa agents ndo wanasaidia ku make sure hizo rules are followed equally in all regions, not just friendly ones. So endeni wekeni I mean agents sehemu tofauti tofauti. Mkiwa na agents ndo mtajua hata real results. Kama hata hamna agents, mtajuaje real results? Mtajuaje hapa tulipata hii, hapa walipata hii, hapa mtajuaje? Si wana uwezo wa kujiongezea.
Na hata wana uwezo wa kuwapunguzia kwa sababu tayari washajua hapa hawa watu hata wana interest na hii sehemu, so sisi situjiongezea alafu wao tuwapunguzie, maisha iendelee. Na wana uwezo wa kufanya hivyo, and at the end of the day itafanyika hivyo na mtabaki kusema oh. As much as Luo Nyanza wengine hawakupiga kura, lakini hapo kukosa agents ilikuwa ni blunder kubwa, ilikuwa ni blunder hata sijui mnasema nini bwana. Lakini pia inasaidia sometimes mna gather hizo useful data for the future. Kuna sehemu mnapotezanga, unaweza ukakaa pale ukasikia how una understand voters wanasemaje hapa. Next time maybe strategy yenu inaweza ikachange. Mnaweza mkasema last time nilikuwa pale and ilikuwa hivi na hivi na hivi. Ni una learn, watu pia wanajifunza kutokana na hivyo vitu ambavyo vinafanyika. Lakini pia kitu cha sita, kuna kaheshima fulani ambayo unatakiwa kuonyesha wote ambao wanakupigia kura. Yeah, having agents there inamaanisha mna respect hizo sehemu. Sasa nyinyi wenyewe hata muendi sehemu, mna expect vipi mpate support? Ni kama kutaka kura sehemu au kufanya campaign, ndugu yangu. Hiyo utafanikiwa vipi? Lazima. But again, even voters mara nyingi wanakuwa intimidated. I'm telling you, voters waga wanakuwa intimidated. Wengine wanashikwa, wengine wananyanyaswa, wengine wanafungiwa nje, wengine wanafanyiwa nini. So mkiwa pale ndo mna uwezo wa kuona hivi vitu. Na mkiwa pale ndo wanaweza wakawa na uoga wa kufanya hivi vitu. Hey, so sometimes tunatakiwa tusiassume tu kila kitu. No, unaona kitu una assume, unaona kitu una assume kwamba huko hatuwezi tukapata. Angalieni, ingieni huko mtaona watu wanakuaga intimidated sometimes. Lakini pia kitu kingine ambacho naweza nikaongezea, ina strengthen democracy. Democracy works best when all sides are represented everywhere. And agents mara nyingi wanasaidia ku keep the system balanced and trusted. Umenipata? Yeah. Lakini nikimalizia, ndo mtengeneze ile credibility and trust when your party is present everywhere. Waga inaonyesha hiyo seriousness, lakini pia vile vile commitment, not just fear of losing. Usikuwe tu sisi tunaogopa, sisi tunaweza tuka lose, oh, sisi tunaweza tukasijui kufanywa nini. Hapana, lazima hiyo credibility and trust itengenezwe pale mkiwa mnaonekana sehemu tofauti tofauti. Mwisho kabisa, winning, or because of winning nationally requires everywhere. Usikuwe rais wa sehemu fulani na sio wa sehemu fulani. Enda wewe, wacha waone kwamba hata huku pia alikuwa ni rais wa hata sehemu hii nyingine ni rais. So national victories are built from many small places. Kuignore region can cost you votes you didn't even expect. And I'm telling you for free. Maybe hata kuna mtu tu anataka kuwapigia kura. Hata hana mambo. Yaani si eti kwamba hata mlimfanyia kitu, ameona tu mimi acha ni support tu baba hapa. Mimi sina kitu kingine cha kufanya. Mimi I'm just supporting baba. Mimi let me just support baba. And inafanyikaga hivyo. Na maisha inasonga, mtazamaji wangu. So hapo chini kwenye sehemu ya comments niachie maoni yako and kindly subscribe kama bado hujasubscribe, utakuwa umejitengenezea nafasi nzuri sana ya kuendelea kupata taarifa nyingi na kila wakati. Bye bye.
Wengine walikula pesa ya Uhuru Kenyatta sawa sawa. Mimi najua kama katibu mkuu, pesa nyingi ambayo tulifanyia campaign ilikuwa inatoka kwa Mheshimiwa Uhuru Kenyatta. Alitusupport kihali na mali, ni ukweli. Lakini sasa si saa hii kuna mshenzi mmoja ametambua kwamba kuna ubaya ya pesa ya Uhuru Kenyatta. Nataka niulize Junet. Wewe Junet, pesa ya Uhuru ilianza kuwa mbaya siku gani? Siku ile ulikuwa unachukua hiyo pesa na hata yote hukuleta kwa chama, ingine ulikula peke yako na mabibi yako. Siku ile tutaanza audit ya uchaguzi wa mwaka 2022. Ni vizuri umeanzisha hiyo debate, kila mtu aseme ile kazi alifanya 2022. Wewe ulikuwa unakula pesa ya Uhuru, badala ulipe agents, ukaacha hawa kina Wamunyoro wakatupiga 10-0. Saa hii tunalia huko nje. Kama sio wewe Junet, tungekuwa kwa serikali. So mimi huwezi nitisha bwana, hawezi kunitisha. Wanasema Nairobi, ukipata sponsor mpya usianze kutukana ule alikutoa kwa bed sita. So Mi nataka nikamilie hapo, niwaambie Mheshimiwa Gachagua, hakuna mtu ambaye ana uwezo ya kunifukuza ndani ya chama cha ODM. We tulia tu. Sisi Waluhya tunasema mkienda kuwinda mnyama ambaye amekuwa akikula kondoo anakula kuku yako, amuendi wote kwa laini moja namna hii. Sijui kama mnanielewa. Mnanielewa? We ingilia hii pande, akifikiria ni wewe, anasikia amepigwa mshale ya kifua, anasikia mwingine amemshika shingo, mwingine amemshika mguu, kidogo kidogo fisi wapi? Chini. Kwa hivyo mimi nataka mkae ngangari. Sisi ndani ya ODM tunaamini kile kitu baba alituambia